Katika kitabu cha Waibrania mlango wa 12 na mstari wa 24, Biblia inasema kwamba na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenao mema kuliko ile ya Habili. Leo nataka nikufunze kitu fulani ambacho najua kitaikuza imani yako na utasonga mbele ukiwa na imani kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Inasema kwamba kuna damu ya Yesu Kristo inaonena mema katika maisha yako. Lakini kuna damu ingine inaitwa damu ya Habili ambayo nataka nikueleze siku ya leo. Mganga ama mchawi anapotaka kumroga mtu huwa anaenda anatafuta damu. Anachukua damu aidha ya mbuzi ama ya ng'ombe ama ya kuku ama ya mwanadamu ili kuharibu maisha ya yule mtu. Inawezekana ni katika ndoa yake, katika biashara, aroge familia ama aroge chochote kile. Lazima atumie damu. Kwa nini anatumia damu? Ni kwa sababu shetani huwa hakunywi chai. Shetani huwa hakuli kiporo. Shetani huwa anakunywa damu. Na ndio mashetani yafanye kazi ya kuwe na nguvu, lazima yatumie damu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kwamba uhai wa mnyama uko kwenye damu. Kwa hivyo mchawi akitaka ili aharibu maisha ya mtu, huwa anachukua damu na anawaita mashetani fulani, ikitegemea saizi ya sadaka ile ametoa. Ikiwa ni sadaka ya kuku, wanakuja wale mashetani wadogo wadogo. Ikiwa ya mbuzi wanaongezeka nguvu. Ikiwa ya ng'ombe wanakuja mashetani ama majitu wakubwa wakubwa. Ikitokea ni ya mwanadamu, kwa sababu ya mwanadamu iko na dhamana kubwa, wanakuja wale mashetani wenye nguvu kabisa kuliko hao wa ng'ombe. Ndio damu ya ng'ombe ni mingi, lakini haina dhamana kama damu ya mwanadamu. So kile kinachofanyika ni kwamba ile damu huwa inazungumziwa maneno na yule mchawi. Mashetani yanaenda kutesa maisha ya yule mtu yakiwa nasikiza kilichotamkwa kwenye ile damu. Kama ile damu ilikuwa inatamkiwa kwamba endeni muharibu biashara yake, endeni muharibu ndoa yake, endeni muharibu familia ile, endeni msabaratishe maisha yake kabisa, endeni mumuue. Ile sauti ya ile damu huwa mashetani wanasikia na wanaenda kutekeleza ile kazi. Lakini leo hii nataka ufahamu kwamba kuna damu nyingine ambayo ni damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, inayozungumza mema kuhusiana na maisha yako. Na ukigundua hilo, leo hii kila sauti yote ya damu zinazozungumza katika maisha yako, najua zitanyamaza katika jina la Yesu Kristo. Amen.